Hello, madam.
Upokee simu, una shida gani? Uko wapi? Oh, uko nyumbani? Nakuja sasa hivi hapa.
Madam, kwani kuna shida gani?
Nimesema nakuja sasa hivi.
Ah, okay, sawa. Unanikuta sasa hivi unanikuta. Stoki. Ah. Aise, Isabela, madam hapa anafika muda sio mrefu. Yaani na sijui itakuwaje.
Anakuja?
Ah, angalia sasa umeshamwaga dawa. Ah, eti sijui dawa.
Dawa.
Umemwaga juisi. Ah, mimi nilikwambia, nimekwambia kunywa haraka haraka uondoke bwana. Chukua viatu ondoka sasa hivi bwana wewe usije matatizo. Changamka. Oh jamani. Ondoka sasa hivi bwana, usije ukaniletea matatizo mimi bwana wewe. Ah.
Unaonaje haya mazingira?
Yako poa.
Ah, Isabela. Vipi, mbona kama uko sawa? Nini shida mama yangu?
Kinda. Mwenzio nina mimba. Alafu mimba yenyewe ya Bati Boy. Nimemfuata kumwambia na niambia nitoe. Kwa unakosa amani, sielewi nifanye nini.
Ah, Isabela bwana. Hiyo mimba usitoe. Hiyo mimba mimi nitailea. Nitakulea wewe pamoja na wewe mwanawetu. Hata usijali. Wewe hiyo mimba usitoe bwana. Kwanza hapa najisikia furaha.
Sasa vipi kuhusu shule?
Ah, shule. Ah, shule mwanangu, mbona unyama? Mimi nitasoma tu, nitakusomea na wewe fresh. Hata usijali kusoma. Ah, mimi nitakusomea tu. Kwani shilingi ngapi?
Hivi unajua kuna muda mwingine unakuwa kama una akili vile.
Ah, Isabela hamna bwana. Sio kama sina akili.
Yaani mimi nakwambia mambo ya maana, wewe unaleta utani au sio?
Ah. Sio utani ila kwa kweli bwana, hiyo mimba usitoe. Yaani kama una mimba kweli, hiyo mimba usitoe.
Sasa itakuwaje mama akijuaje?
Ah, kwa upande wa mama mimi najua ataelewa tu. Ila wewe hiyo mimba usitoe. Sawa?
Nisi naogopa.
Hiyo mimba usitoe. Usichukue maamuzi ya kutoa mimba. Tukae kwa tufikirie kwanza. Tunafanyeje? Ila hiyo mimba kwanza usitoe. Sawa?
Sawa.
Mdogo wangu, siku hizi sikuelewi. Yaani ukiniona unanikwepa. Eh? Sijui una shida gani?
Mimi niko sawa madam.
Kweli?
Ndio.
Alafu hata nikiangalia kitaaluma, yani umeshuka kabisa kimasomo.
Amazing.
Yaani sio wewe yule nilikuzoea na nikufahamu, yani mwanafunzi wangu bora kabisa, yani the best kati ya wanafunzi, wewe ndio nakutegemea. Lakini sasa hivi unaniangusha. Kwa nini lakini?
Kiukweli shida hamna, labda tu hapo kati nilikuwa na shida ya kiafya, labda nahisi ndio imesababisha hayo yote madam.
Sasa yani wewe mdogo wangu, yani unakuwa na tatizo la kiafya lakini uniambii, unishirikishi, kwa nini lakini? Mimi ni kama dada yako. Kama naweza kukusaidia, naweza kukusaidia. Si unanielewa?
Isabella, Isabella mama, oh Isabella, Isabella mama, oh Isabella, Isabella mama, oh.
Pole.
Asante.
Kuna tatizo au unaumwa?
Najisikia homa tu kidogo.
Ah, nitapitia duka la madawa pale, ninapokuja nyumbani nitakuletea dawa.
Hamna shida. Okay.
Oh, bwana Fredi.
Bwana Bati Boy.
Wewe unakuaje?
Fresh inakuaje?
Kama kawa. Unajua? Hivi nilikuwa natoka hapa nyumbani na kufuata wewe huko. Unajua ile siku ya jana wakati umenipatia ile dawa. Wakati naingia ndani sasa, nikawa nimempatia ule dada ile dawa ili ainywe. Sasa wakati nampatia ile akaichukua kabisa. Ah, so wakati anaenda kunywa, sisemi kaingia. Kuangalia hivi ni madam. Kupiga simu hivi. Oh, akatoa taarifa moja sana ya kushtua.
Kwa sasa ilimshtua sana ule binti akajikuta amemwaga ile dawa.
Mwanangu serious?
Mimi ninachokwambia ni uhakika kabisa.
I say mwanangu, yani umefanya makosa makubwa.
Kwa sasa ndio nikasema nikutafute tena kwa mara ya pili uweze kunisaidia tena rafiki yangu.
Ile dawa ni adimu I say. Na dawa niliyobaki nayo ni ndogo. Na unajua mimi mtoto wa toto.
Ni kweli mwanangu, naelewa. Ila sasa hebu naomba unisaidie kwa mara ya pili. Na kuhakikishia kabisa kabisa yani haiwezi ikatokea ni kitu kibaya cha kusema eti iharibike sijui namna gani. Haiwezi katokea. Naomba unisaidie kwa mara ya pili mwana.
Si, lakini nitakusaidia, hamna shida. Mimi nitakusaidia. Hiyo dawa nitakuletea.
Tashukuru sana. Unajua wewe ni mtu wangu sana.
Mimi naelewa, lakini yasijirudie tena makosa.
Hawezi akarudia.
Poa mwanangu.
Haina noma mwanangu. Poa. Madam.
Habari yako?
Salama tushikamo.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Niambie.
Madam, jana umenipigia simu, ukaniambia kwamba kuna mchongo sana ni kwa maana sana unataka kunipa. Sasa sikukuelewa.
Ni kweli, jana nimepigia watu wengi sana simu. Yaani kama kuna nafsi ilikuwa inanisukuma kwamba piga simu kwa kila mtu. Umeona? Yaani nilikuwa sipo sawa kabisa. Na mpaka sasa hivi sipo sawa. Ila nachokushukuru, unanifanyia kazi vizuri, unanipa pesa yangu kwa wakati. Ila tu ndo nao kushukuru. Naomba tuendelee kuishi kama ndugu tu.
Haina shida madam, hata usijali. Nashukuru pia kwa hilo.
Basi mimi napita.
Madam, mbona nakuona kama na pressure pressure hivi? Shida nini?
Yaani napiga simu kwa kina Isabela hawapatikani. Nampigia bodaboda wangu Batiboi naye hapokei. Sijui kwa nini yani.
Kwamba wote hawapokei simu au hawapatikani kabisa?
Yaani wazazi wake hawapatikani. Batiboi ndo kabisa hapokei.
Sasa kama hawapatikani utafanyaje?
Hapa la kufanya?
Ndio.
Ngoja nimfuate sasa hivi.
Nyumbani kwake?
Ndio.
Tumbo langu.
Sasa mwanangu ndio imekuwaje hivyo? Eh?
Mimi mwenyewe sielewi. Sielewi kabisa. Na jana mimi nimekuuliza mara mbili mbili. Una uhakika hii dawa inaweza ikanisaidia? Ukasema sawa. Angalia mateso yameshakuwa makubwa. Uone kama ni hatari.
Mimi nimetibu zaidi ya watu watatu na nimefanikisha. Sasa kwa nini iwe kwako? Mwanangu, hebu nisikilize. Hali ya mgonjwa ambaye inabidi tumpeleke hospitalini mwanangu.
Ila kweli hilo ni wazo zuri, lakini
Kwani hapa kuna nini?
Na wewe madam bwana, wewe madam bwana, wewe ni mdogo. Ba hivi vitu huwezi ukavijua.
Unasemaje?
Samahani madam. Siko sawa kabisa.
Alafu mbona kupigia simu upokee?
Madam samahani. Unajua simu yangu mimi niliacha kule kibandani kwa na chaji. Kwa hiyo sasa
Alafu mbona kama umevurugwa, una shida gani?
Madamu, madamu, tizama naumia, najaribu kupaza sauti kwa kinywa mama. No.
Unajua madam, muda ule unanipigia simu mimi nilikuwa siko sawa, Kwa hiyo ilinibidi tu kwanza nitulie. Nitulie kwanza niweze nikutafute baadaye. Kwa hiyo naomba tu uende, mimi nitakutafuta baadaye, tutaongea.
Basi sawa, nitafute, kuna jambo nataka tuzungumzie.
Tutaongea. Sawa, hata usijali, mimi nakutafuta.
Rafiki yangu, tunafanyaje sasa?
Mwanangu tuingie ndani.
Tuwezetu basi, unachelewa mwanangu. Mama! Wewe mwanangu sikia. Huu mchongo mwanangu tumeumaliza kibabe. Na pia mimi nataka uishe kibabe hivi hivi mwanangu. Sio tukirudi huko mitaani uanze tena kuleta itikadi zako za kike mwanangu. Utazingua. Mwanangu mimi nakuamini. Hii hapa nataka ibaki siri baina yangu mimi na wewe. Asijue mtu yoyote ule. Sijui unanielewa.
Mwanangu mimi naelewa hilo. Eh? Wewe unadhani mimi siogopi? Mimi naogopa. Mimi sasa nikatoa siri mwanangu. Naogopa kufungwa ujue.
Wewe haina noma mwanangu. Mimi nakuamini. Pia nakukubali sana. Ila ukiharibu, wewe utajijua mwenyewe.
Tufanye yaishe. Yaani hii hadithi inaishia huku huku. Yaani tuwe ni kama hatujui lolote ile yani.
Au sio?
Ndio hivyo mwanangu.
Basi fresh.
Poa, hamna shida.
Poa.
Hakuna atakayebaki salama.
Kula.
Bati.
Naam madam.
Naomba uniambie ukweli. Mimi nakuchukulia wewe kama familia, kama ndugu, jinsi tunavyoheshimiana. Maana mara ya mwisho nilikuona na Isabela ukiwa naye. Kwa unaweza ukaniambia tu ukweli tafadhali.
Madam, mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja. Mimi sina ukweli ambao mimi naweza nikakwambia zaidi ya kwamba mimi sijui kinachoendelea. Ningekuwa najua ningekwambia.
Nimekuuliza tu yani kistaarabu, kirafiki tu. Unielekeze kama kuna kitu unakijua.
Ni sawa unachokizungumza, lakini mimi sina ninachokijua, sina kabisa.
Kweli?
Ningekuwa najua, ningekwambia. Ya nini nikuficha wakati wewe ni bosi wangu? Kwani mangapi nimefanya? Na sifanyi bila wewe kutoa ruhusa ya kwamba nenda kafanye. Lazima uniruhusu ndo nikafanye. Umeshaona? Kwa unaomba tu uniamini kwamba mimi sijui.
Da. Basi sawa, mimi nitaendelea kufanya utafiti.
Haina shida madam. Najua unapofanya utafiti, mimi mwenyewe naendelea kufanya utafiti wangu. Umeshaona? Nikipata chochote kitu, basi nitakuja nikwambie kwamba kuna kitu nimekiona ni cha tofauti.
Basi sawa.
Haya madam, nashukuru.
The silent cry. Oh, the silent cry.
Madamu bwana, leo mnibamba. Sasa madamu, nilikuwa naangalia kama vipindi vimeanza, nikachukua begi langu nimeacha huku. Si unajua madamu bwana, leo bwana, leo nikasema leo siwezi nikakosa vipindi leo. Mimi yani
Hola, Isabella, Isabella mama, hola. Isabella, Isabella mama, hola. Isabella, Isabella mama.